Wako wapi wale watu wa TBT? Vile alikuwa na kiburi compared to now in the cell. I love my God. I love my Jehovah. Amewapiga makofi toa toa toa. Yesu amechapa ancestor kofi ingine ya mwaka pa pa pa. Ushacheza na mtoto yangu ya kutosha. Ancestor ametulia. Ancestor ananichungulia. Ancestor ananichungulia na wapi? Wale watu wa kuniita Kakuma. Kuna wale walisema niko Kakuma. Huyo imagine nimetoka Kakuma sahii naendesha what? Naendesha what? From Kakuma to Mercedes. Congrats. Congratulations. Thank you very much. Guys, mimi ninawaomba mkuje mnisupport tafadhali. Mnaona vile nimechakara chakara. Chakara chakara. Mkuje mnisupport. Housewarming party, come supporting Nyako to stand on her feet again. Tarehe 5 mwezi wa Aprili, in the next 2 weeks. Nyi watu, congratulations ya nini? Gari si ya kwangu. Hey. Hamwezi kopesha gari ukaringa nayo ukakaa kwa steering. Na wacheni hizo. Gari si ya kwangu. Gari ni ya, nimeomba gari yawa. Congratulations maro kombe. Mtu haezi joke na nyinyi. Juzi nimejoke na nyinyi. Hey! Guys, you take joking too far. Nani ananunua Mercedes na bado anakuja kuomba usaidizi? Are you guys normal? Yes, we are manifesting. Hata hiyo Mercedes itakuja tu with time. Yeah, but not now. Saa hii ni mjue vile Nyako atapanga vitu kwa nyumba. Mjue vile Nyako atapanga vitu kwa nyumba. Yes. Na vitu sihitaji naenda kuachia nani? Naenda kuachia Baba Sara apeleke Ghana. The things I don't need. I think vitu kama the things nitamwachia tu apeleke Ghana. Sihitaji. I will buy new ones. God akini bless with time. I'm going to detach myself from some things kwa hiyo container. Tunaenda kwa container on Friday. Tunaenda kwa container on Friday. Na itakuwa very late in the night cause ninaenda na nini? Ninaenda na train na nitafika late. Na huko pia hakuna stima, but still tutaingia live. Muone vile Nyako atakaa. Friday kwanza nisha buy ticket. So that is why I'm telling you nitafika late. Ni haya gari, ni haya zile gari zinaitwanga miles. Unalipa na PayPal na unaenda mali unaenda. Ni haya hizo gari na ni tuende kwa container, nitoe vitu zangu. It's going to be hectic, lakini I have to do it. The most important thing was kupata nyumba. The most hectic part of my journey was kupata nyumba, na nimeshapata nyumba. Sasa the next ni nipate pesa. Yes, munipatie pesa, munichangie, si ati munichangie, munilete gifts. Naona hapo kwa mchango watu wananisomea, enda kazi, enda kazi. We guys, kila mtu ako na portion yake kwa hii dunia. Kuna wale God amewamake Watakaa kwa ofisi na air conditioner. Kuna wale watapika kwa jikoni. Yani Mungu amepatia kila mtu journey yake. So don't put your journey on me, please. Wewe kama umeamua kuamka asubuhi kwenda kazi, don't bother about Nyako. How I survive, how I eat, I should not bring all my history on social media. Kama kitambo nilikuwa ninawaambia naenda hapa, narudi. Sasa tunaenda shopping, natoka. Sasa naenda kununua viatu, natoka. Hizo ndio vitu zimeniangamiza kwa hii social media. Raundi hii mutafanya vile nataka. Au huyo mtu anabweka, enda kazi, enda. Mimi ni wa kwenu. Nimekuandikia barua ukuje unisaidie. If you don't want to help, kaa na pesa yako. What I do with my life is not your problem. Niwe na kazi, nisiwe na kazi, au kunikatia tiketi nikuje Ujerumani. Tuheshimiane. Au watu wa kubweka, enda kazi. Please. Watch your own space, oh, na watu wa kwenu. Ya kwangu isikuhusu. Na ninawaambia mahali Mungu ameweka tick ni tick. Na hii yangu Mungu ashaweka tick. And there is no stopping Nyako. People will come, hata kama ni watu 5 watanishika mkono, watanisaidia kupanda hiyo mlima na nitaipanda na tutaanza afresh. Guys, I have learned a lesson of a lifetime and I am going to respect anything that I will achieve from April tarehe 1 going mpaka nizikwe. I'm going to have the highest order of respect. Iwe ni nyumba, iwe ni chakula, iwe ni anything I'm going to achieve after April tarehe 1 is going to be treated with some kind of dignity. I have learned a lesson. No? I have learned a lesson. You don't appreciate things until you lose them. Yeah? I have learned a lesson of a lifetime. Hey, this was a school of Aki God, hey God amenipeleka shule. Yani God amenipeleka shule. Na ameniambia usipojifunza this time, basi hakuna vile nitakufundisha wewe. God wanted me to learn. Hii kupeana pesa ovyo ovyo, chukua 10,000, chukua 20,000, chukua 50. Angalia, sai mimi ninaomba. If I had the wisdom or the know-how of tomorrow will be a bad day, ningeweka pesa zangu. Na sikupata shilingi. I got a lot of money on TikTok. I got a lot of money and most of it went to charity. Yeah, most of it nilisaidia nayo watu. So this time Mungu akinilift, guys, wacheni ni enjoy ile kidogo God atanipatia mpaka ni dedi. No sibling, hata mi sina hata sibling, nitamuonea huruma ati analala njaa. Hakuna sibling, round hii hakuna sibling, hakuna foundation. Simu ana mdogo mdogo, wale walishani write off, wakasema Nyako ameisha, wakasema from grace to grass. Msirudi. God amenipatia another chance to shine, to shine on my way, and I am going to shine knowing that 80% of Kenyan TikTok hawanipendi. Yes, 80% of Kenyan TikTok hawanipendi. So ni muhimu nijipende. It is very important I love myself. Most friendship on hii TikTok ni what can I get from this person? Hiyo ndio urafiki iko kwa hii TikTok. Ama naweza ibia huyu mtu nyota. Hapa watu wanaibiana nyota. Yes, kama unachukua hiyo your sunlight, anapotea nayo.
Hakuna urafiki kwa ya Cindy na King Master is not genuine. Si mimi King Master used to love me. I love you, Presda. Hey, Presda Tuma Lion. Ha! Presda, I love you. I cannot sleep without you. Presda, I'm coming to visit you. Oh, Presda. Presda, Presda, tangazia Gugu Nation. We are going to support King Master. Tulifanyia King Master michango mingapi? Na alikuwa na birthday ngapi? Na ticket tulichanga mara ngapi? King Master walked away a millionaire from Nyako. Saa hii anapenda Cindy. Let us look at, lakini ile yake na Cindy ni biashara. Hata Cindy anacheza vizuri. Wale wanatombana, wanavunja kitanda, wakishamaliza wanarudi kupigana kwa nini, kwa kamera. Yes. Wanapanga ile script imepangwa. King Master anaambia Cindy, nipige kwa kamera ndio wanihurumie, wanitumie. And that hiyo mchezo it is going to end tragedy. Vile yangu ili end tragedy. It is going to end tragically, tragic accident. Tragic accident ahead. Mimi nishatumika na King Master and that is why I am talking about him. Na ile matusi King Master atatusi Cindy. Hatutalala hii TikTok. Prepare. Mimi huwa ninawaambia vitu mbele ya safari. Na nikipiga nduru mnasema Nyako, Nyako ako na wivu, ako na uchungu, hapendi vitu za watu. Ghafla binvu hata 3 weeks huwa iishi. The script starts unfolding. Boom, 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 boom. How many times have I warned you on this platform? I see things road ahead. Road ahead kuna accident kali. And I always warn you. Na mnasemaga ana wivu. Hetete, huyu mama namchukia. Ghafla binvu, pungulu, pungulu, pungulu. So, I am, guys, we will not allow King Master atusi Cindy. Juu, kwa hii agreement wako together and they are playing the game together. Ikisambaratika, I will not allow King Master atusi nani, atusi Cindy. It is a game and I hope it is going to end well. It will not end in tragedy because King Master, if he doesn't get what he wants, his way ni matusi, matusi reloaded. King Master is the king of matusi. So, mimi ninawaprepare mbele ya safari. Cindy akuwe ready. Tutaambiwa vile alitombwa, vile kuma yake iko, vile kuma yake ina sound. And you keep this video for future reference. Mweke hii video. Wekeni hii video, hizi vitu ninasema. Muta nini? Muta inasemwagaje? Muta blog nayo what will happen. 'Cause King Master hapendi Cindy. Hampendi. Hampendi, narudia hampendi. Sina lawyer. Kwani ni kesho? Na mwende mseme Nyako ako na wivu. Niko na wivu. Juu Cindy ako na 30,000 views. But reality must be told. Lazima tuseme ukweli. Muliona story ya wajane? Muliona story ya wajane? I predicted it. Asubuhi na mjane pungulu tatu. Anyway, guys, simu ni spoil hapo na Swan alafu niko na mattress, unapanda na ngazi ukienda kulala. Unapanda na ngazi. Msijifanye mmesahau. Alafu niko na Alexa.
Najua watu wananichukia, sijui watajificha wapi. Watu, alafu ninatembea kwa nini? Kwa platform za watu wanipendagi. Napanda platform ya mtu anipendi, mtu ananipendi anajiongelesha, anasema sasa hii nugu inarudi tena. Hivyo ndio mtu ana complain nikipanda nipendagi. Hii nugu inarudi. Imagine ninapanda cause si walikuwa wananitusi ni shelter. Sasa hii naenda napanda nasema nahama, nataka mchango ya kiti, nataka mchango. Alafu nyumba si tulishaosha. Si ati ni made up story. Napanda kwa nini? Kwa watu wanipendi. Kuna mama aliniambiaga, nyi watu ni saa ngapi? Niko na 10 minutes nitoke. Niko na strictly 10 minutes. Let me tell you something. Kuna mama aliniambianga, Nyako, umeisha, you are nothing. Kwanza hiyo statement nimeifikiria leo. You are nothing. You are like everybody else. Of course I am nothing. I'm like everybody else. Lakini kila mtu ako na favor yake. Na hiyo favor yangu, you cannot take it away from me. Sawa? Alafu mnipige picha mnipeleke huko kwa Tuko. Ambieni watu wa Tuko wanitangazie mchango. Watu wa Tuko wanitangazie mchango. Niko na, sio mchango. Niko na housewarming party. Tarehe ngapi? Tarehe 5 Aprili saa 4 ya usiku. Watu wa Tuko, naomba mchapishe hii news. Niko na housewarming party after 7 months kuishi kwa streets of Germany. Mungu amenionekania akanipatia nyumba. I have been living on the streets for the past 7 months. Watu wa Tuko, nitangazie, niko na watu tu, wacha nijitangazie. Niko na housewarming party ya White House. President has elevated herself to a White House, a 5-bedroomed apartment in the middle of Germany. Rent ni €3,500 per month. Ninaomba muhudhurie, mukuje muinue president kwa White House. President amerudi. Hizo zingine ni vinyangarika. I am the